Yeyote anayemwendea Mungu akaanza kutazama, ataniponya lini? Atanibariki lini? Ataniinua lini? Hivi lini maisha yangu Mungu atayabadilisha? Watu hao huwa wanapita kwenye magumu sana, na mwisho wanamkana Kristo. Amen, amen. Amen, amen. Ibrahimu akahesabiwa haki katika hilo jambo. Mungu akamwambia toka wewe uende, toka katika ndugu zako, nenda. Akatoka, akaenda asijue aendako. Na Mungu akamhesabia haki katika jambo hilo. Amen, amen. Haleluya wana wa Mungu. Kwa hiyo unaweza kuona shida yako iko wapi? Kwa nini hufanikiwi? Why can't you have prosperity? Kwa nini huwezi kuwa na mafanikio kiroho na kimwili? Yaani mafanikio sio tu ya kimwili. Hatuwezi tukakugarantii au tukakupa kibali kwamba umefanikiwa kama hujafanikiwa roho. Ndio maana aliyefanikiwa mwilini ni mtumwa tu, kwa sababu hajui hatima yake. Biblia inasema unaweza ukamwona mtu asubuhi amefanikiwa, lakini mchana amenyauka kama ua liangukapo kutoka katika mti wake. Unaweza ukamwona mtu asubuhi yake ya maisha ana magari, ana majumba, ana kila kitu. Anafika saa 6 tu hapo ndo ana ua linachanua vizuri, linaanguka, linanyauka. Maana yake mauti inavuna. Haleluya, haleluya. Ndio maana ukiona katika Yohana anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe na kuwa na afya yako kama roho yako inavyofanikiwa. Kwa hiyo Mungu anatamani kutuona tunafanikiwa rohoni, mwilini na nafsini. Katika ulimwengu wa nini? Wa roho kwanza, alafu ndipo mengine yatokee. Sasa kama unampenda Yesu nisikie tena amen. Hebu sema nifanikiwe rohoni, mwilini na nafsini kwa jina la Yesu. Sema amen. Na leo tutaomba na utashinda kwa nguvu za ajabu kwa jina la Yesu.